Draw imepangwa vizuri na imekuwa fair draw kabisa, na kwa kila ambaye ana ufahamu wa mchezo wa mpira wa miguu atakuwa anafahamu katika makundi haya manne ambayo yamepangwa, kundi A na kundi D ni miongoni mwa makundi magumu kwenye hatua hii ya group stage ya Champions League. Sisi kama Young Africans nini tunakitazamia kwenye hatua hii? Mashabiki wanachama wetu wameiona project yetu ya michuano ya kimataifa kutokea last season ambako tulifanya vizuri kwenye CAF Confederation. Msimu huu tumefanya vizuri kwa maana ya kufika kwenye hatua hii ya makundi, hatua ambayo hatukuifika kwa miaka zaidi ya 25. Kwa project yetu inakwenda mbele vizuri. Na huu kwenye kundi hili ndiyo nafasi nzuri ya taasisi ya Young Africans kujipima sasa quality yake na project yake imefikia wapi. Tupo kundi moja na bingwa mtetezi, kila mtu anafahamu quality ya Al Ahly. Tupo kundi moja na Belouizdad kutoka Algeria, taifa la mpira kabisa. Tupo kundi moja na Medeama kutoka Ghana. Timu zote tatu hizi ni timu sumbufu, kuna timu kubwa hapo, timu zenye historia. Kwa hiyo tunaamini sisi kama Young Africans, kauli yetu, huu ndio wakati wa kwenda kuipima project yetu ambayo tuko nayo kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Kutoka Novemba mpaka Disemba kutakuwa na michezo mitano tayari ya group stage imeshachezwa. Na hiyo michezo mitano maana yake unazungumzia away ya Ghana, unazungumzia away ya Algeria na michezo mitatu ya Dar es Salaam. Mchezo mmoja utakaobakia ni mchezo wa away wa mwisho dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo sisi tumepokea draw, tumeangalia fixture ilivyo, tumeangalia squad yetu na tunaamini hatuna haja ya kufanya comparison nini kilitokea msimu uliopita. Tunaanzia hapa na tunakwenda kuipima squad yetu Young Africans, tunakwenda kuipima project yetu nini tumefikia mpaka sasa hivi kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Al Ahly hakuna mtu ambaye anaweza akamwelezea mtu ubora wa Al Ahly, ubora na mafanikio ambayo ameyapata barani Afrika yanajieleza yenyewe bila hata kuweza kumuuliza mtu yoyote. Wana kikosi bora, mabingwa watetezi. Msimu uliopita hawakuwa vizuri kwenye hatua za mwanzoni, lakini tuliona jinsi ambavyo walikuja ku catch up baadaye na kwenda kwenye hatua ya robo finali na hatimaye kwenda kulitoa kombe. Kwa hiyo unategemea kwamba utakuwa na moja ya mechi bora kabisa dhidi ya Al Ahly, lakini kwa CR Belouizdad pia nimekuwa ni mabingwa wa Algeria kwa takribani miaka 4 mfululizo, na bila kusahau kocha wa CR Belouizdad kwa sasa hivi ni Sven Vandenbroeck ambaye ameshakuwa Tanzania akiwa anaifundisha Simba. Kwa hiyo anafahamu mazingira ya Tanzania na anajua jinsi ambavyo atakuja kwenye mchezo, lakini kwetu sisi tuko imara, na ukiangalia hata rekodi yetu kwa michezo ya Algeria, ya pale nchini Algeria msimu uliopita kwenye hatua ya fainali dhidi ya Usma tuliweza kupata matokeo. So kitu ambacho napenda ni watoe mashabiki wa wananchi hofu ni kwamba kila kitu kinawezekana. Medeama tusiache kuwataja, na watu labda wanaweza kawaona kwamba labda ni kibonde kwenye group, lakini hii ni moja, inaweza ikawa ni moja ya mechi ngumu sana za kuweza kuzicheza nyumbani pamoja na ugenini. Kwa hiyo limekuwa ni kundi ambalo lina timu ambazo ni bora kwenye ukanda huu wa Afrika, ukanda wa kaskazini kwa maana ya kule nchini Misri pamoja na Algeria, lakini kwa upande wa magharibi, kwa upande wa Ghana. Kwa hiyo tuna imani ni kundi ambalo limekuwa bora na tuna imani kabisa tutakuwa na uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye hatua za robo finali. Watu wako excited, wanataka kuona jinsi gani ambavyo tutakuwa tunaelekea kujiandaa na michezo hii mikubwa ambayo mimi naamini itaenda kuwapa platform kubwa sana wao kama wachezaji, lakini kuweza kutengeneza pia historia nyingine nzuri kwa klabu yetu, kwa sababu tunaamini kabisa tuna uwezo wa kufanya vizuri na kwenda kwenye hatua inayofuata.